Mbona acheki? Mbona ongei? Mbona acheki? Mbona ongei? Mama Belita ukorofi. Huo ukorofi.
Hilo ni vibe la Tukuyu Sound ambao wana release video yao mpya Chuki, lakini umesikia mengi ambao wataweza kuyazungumza kuhusiana na ujio wao mpya, lakini pia vita kwa muziki wa bendi. Jina langu ni Yasini Ngitu, ungana nami.
Kifupi sisi kama Tukuyu tunafanya video ya nyimbo mbili ambayo ni Koti pamoja na Chuki, lakini kwa leo tutatambulisha video moja ambayo imefanywa na Traveler
Msafiri Kwetu Studio.
Msafiri Kwetu Studio, kwa sababu tumeamua kuja kisasa zaidi, maana mara nyingi huwa tulikuwa tunalaumiwa sana kuhusu video za muziki wa dance zinakuwa hazina quality nzuri kabisa, lakini kwa mtakaoona sasa hivi tumeamua kufanya kitu cha kisasa, quality ya ukweli kabisa, kwa sababu bendi ni ya ukweli kama unavyoona watu walivyo hapa.
Quality nzuri.
Tunajiamini na lazima tujisifu kwa sababu ni chetu. Kwa hiyo tumefanya kitu kizuri ambazo tutakuja kukiona hapo, ambayo imeanza nyimbo ya Chuki chini ya utunzi wake Papii Kocha. Video yake ndio hiyo itakayotoka sasa hivi, na tunaomba muipokee, na kama kutakuwa na lolote, ushauri nini, utaingia kwenye nani yetu ya YouTube utatuambia. Sisi tuko lazi, tunapokea sana ushauri. Kwa hiyo leo ndo tunaitambulisha rasmi video yetu ya Chuki.
Okay, na kwa kuongezea kidogo kama alivyoongea mkurugenzi mwenzangu, hatupoi Tukuyu sasa hivi hatupoi. Ndani ya wiki 2 tunafanya tena video nyingine ambayo inaitwa Koti, na ndani ya mwezi mmoja, kila mwezi tutakuwa tunatoa nyimbo moja kwa ajili ya Tanzania. Tuna mpango wa kurudisha mziki wa dance.
Yeah.
Yes, kwa sababu hata sababu si mziki wa dance, mziki wa dance ndio wa ukweli na watu wanapenda. Ndio maana sehemu wote tunaupiga Tukuyu, watu wanaojaa ni watu ambao wa classic kabisa, sio watu wa mchezo mchezo. Tukuyu sisi kupata milioni 3 milioni 4 kwenye show kutunza ni kawaida.
Ni kawaida sana.
Kawaida, maana tuko vizuri.
Au tunaogopa jamani? Ni vitu vidogo.
Tuko vizuri. Kwa hiyo mtupokee, muangalie, na kama alivyosema ndugu yangu hapa, kama kuna ushauri mtupe, lakini sisi tunachotaka kufanya sasa hivi ni back to back, kwa sababu hatujatoa nyimbo muda.
Yes.
Yaani kama hii haijapoa tunatoa nyingine, kabla nyingine haijapoa tunatoa nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo ushauri mabox tutaweka bana, sasa hivi tunataka nyimbo ya dini Tukuyu mpige, tutapiga.
Yeah.
Mkisema tupige nyimbo aina yoyote Bongo Flava tutapiga, kwa sababu sisi ni wanamuziki, hatuchagui muziki.
Yeah.
Ndio maana katika show zetu tunapiga muziki aina yote. Kwa hiyo Watanzania tunaomba mtusupport kwa sababu sisi tunawapenda na amini na nyinyi mnatupenda. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana.
Kwanza Mungu akijalia, bendi ndio tumeianza. Kwa hiyo itakuwa ni usiku wetu sisi, tutafanya kutimiza mwaka mmoja na pia itakuja na uzinduzi. Kwa hiyo tumeamua kuzindua na tutazindua sehemu ambazo watu wao walikuwa wanaogopa kwenda kuzindua. Kwa hiyo muda si mrefu mtapata taarifa tunazindua lini, lakini tarehe 9 mwezi wa kwanza ni birthday ya Tukuyu Sound kutimiza mwaka mmoja.
Tuna jambo letu.
Tuna jambo letu.